Eh?
Kwema.
Okay. Hebu ungezima kwanza gari.
Kwa nini nizime gari? Nyie kina nani?
Ah, tuna mazungumzo na wewe kidogo.
Nyie kina nani?
Sisi
Ndio.
ni kitendo.
Ah, twende.
Okay. Zima basi gari kwanza.
Kuna shida gani kwani?
Wewe si ndio Kanyinyi?
Ndio.
Hebu zima basi gari.
Nimezima.
Okay.
Sasa shuka, tunataka tuongee na wewe.
Naomba ushuke mara moja.
Kuna nini kwani?
Ah, kuna mazungumzo kidogo tu.
Mazungumzo gani? Hatuwezi kuongea hapa hapa kwenye gari.
Tunaomba ushuke hapa ili tuzungumze vizuri, shuka huku. Shuka, hakuna shida yote. Wewe ungeshuka tukazungumza hapa.
Sasa tunaongea nini? Kwa sababu mimi na shughuli zangu nilikuwa naenda hivi na shughuli zangu za kufanya.
Brother, si unaelewa Kiswahili? Kiswahili si unaelewa?
Kiswahili nawaelewa vizuri ndio.
Shuka basi.
Basi shuka, tunakuomba shuka.
Mmeniambia nizime gari. Gari nimezima. Mnaniambia nishuke.
Sawa, shuka, shuka nje huko.
Kwani haya mazungumzo hatuwezi kuongelea hapa?
Ah. Hem, shuka. Shuka. Shuka, shuka. Shuka.
Taratibu basi kaka.
Tunazungumza, teremka basi.
Shuka.
Taratibu basi, sheria ipo hivyo basi.
Okay, sawa, teremka huku.
Shuka, shuka, shuka. Wewe mtu gani unaambiwa una piga magoti, piga magoti hapo.
Sheria ipo hivyo basi.
Piga magoti hapa. Piga magoti hapa.
Piga magoti.
Usichukulie sheria mkononi bwana.
Piga magoti wewe, piga magoti, piga magoti.
Piga magoti hapa. I say.
Piga magoti. Wewe mtu gani unaambiwa makumi kumi unani uelewi?
Yaani mpaka tuanze kupigana pigana.
Piga magoti. Wewe. Brother.
Mnapoteza nguvu kazi ya taifa kwa ajili ya upumbavu wenu. Sasa sikiliza bwana.
Unanielewa vizuri?
Tunaomba
Oya, hapo ndo umepiga magoti.
Nimepiga magoti.
Piga magoti vizuri. Unapigaje hivyo?
yaani nataka mpelekeshwe kama hivi.
Sasa usichukue sheria mkononi.
Wewe ndio umesababisha. Sheria inachukuliwa kwa sababu wewe umesababisha. Sasa sikiliza bwana. Tunaomba ututajie mmoja.
Mimi ndio nimesababisha sheria kunipiga mimi.
Subiri wewe.
Hapo akiwa anaongea usiongee wewe.
Unaona?
Vipi? Wewe.
Unaona?
Oya.
Kanyinyi unatafuta matatizo. Sasa utafungwa, nakwambia kabisa. Hebu sikiliza. Naomba ututajie wenzako mmoja baada ya mwingine ambaye unashirikiana naye kwenye biashara zenu.
Biashara gani?
Unazijua? Yaani hapa unajua tunazungumzia nini? Nguvu kazi ya taifa inapotea kwa sababu ya upumbavu wenu. Kwa hiyo naomba taja, tusisumbuane. La sivyo utaishia jela.
Ah, sasa mmesema biashara, biashara ipi sasa?
Tunaomba kwani wewe si Kanyinyi?
Ndio.
Si ndio wewe Kanyinyi Zungu? Sasa sisi tumekujuaje?
Ndio, ndio.
Ina maana tunafahamu kila unachofanya. Ndio maana tunaomba ushirikiano wako.
Sawa, naomba simu yangu hapo kwenye gari.
Kanyinyi, utazungumza uzungumzi? Mpe simu yake.
Sasa ndio hivyo hadi tupigane ndugu yangu kweli?
Vitu rahisi unataka viwe vigumu bwana.
Ah. Hii hapa.
Halo? Hey, vipi? Niko salama, niko salama. Nipo mtaa mmoja hapa Mkwajuni. Naomba uniletee kibegi changu hicho ambapo kipo uvungu wa kitanda hicho. Kuna kibegi chini ya uvungu wa kitanda hapo niletee. Mkwajuni hapa, Mkwajuni. Unaingia mtaa wa kwanza, mtaa wa pili hapa, mimi niko hapo utanikuta. Okay, sasa hivi. Sawa.
Ah, ndio hivyo ndugu yangu.
Unaona sasa?
Ah.
Yaani mambo ndo hayo, ushirikiano tu.
Eh.
Ushirikiano tu, sio kingine chochote.
Ushirikiano wakati mnachukua sheria mkononi.
Ah.
Wewe sasa umesababisha. Lakini
Usinishike bwana.
Hamna bwana Kanyinyi.
tukiwa tunaenda hivi hamna shida.
Eh. Unatusaidia na sisi tunakusaidia.
Huyo ni nani uliyekuwa unaongea naye?
Si mmesema niwaoneshe ushirikiano, nani vipi tena?
Sasa si ushirikiano unaendelea?
Sasa tena.
Yaani ni kujua tu ni nani unazungumza naye basi.
Huyu demu wangu.
Okay. Anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Si nishawajibu jamani, demu wangu mimi mpaka jina mmjue.
Ah, Kanyinyi.
Yaani unajua unapoendelea kushirikiana na sisi, uhuru wako uko mikononi mwetu.
Sasa nyie mnaingia ndani sana.
Kwa hiyo unapoendelea kushirikiana na sisi ndio kupona kwako.
Eh. Kweli.
Wewe ungesema tu anaitwa nani basi.
Nani jina lake?
Anaitwa nani?
Naitwa Samia.
Okay, Samia.
Ah, sio.
Sawa.
Hello. Hello. Bibi, simama basi. Simama.
Nini sasa?
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Eh.
Unaelekea wapi?
Kaka, sasa unataka ujue ninapoelekea ili iweje?
Basi tutambuane basi. Unajua kwanza bila tunajuana, unajua? Na unajua nchi yetu ya uhuru, unajua?
Ni juzi tu miaka 63 ya tutambua na ndugu.
Sasa mbona unaniziba?
Subiri basi. Sikuzibi, labda mwenyewe tutake kuzibu hapo nakwambia. Kweli, serious basi.
Niache basi niende jamani.
Bibi sijakushika, ndio nasema tushirikiane basi tutambuane. Si basi, subiri basi nitambulishe. Mimi naitwa Nishai. Tombongele Kitwango, mikazo, miguno, misuguano, mikito, misoseji, mihambagi, micocktail.
Sawa, nashukuru kufahamu. Sawa, nishakufahamu.
Serious, unakuwa unapata pole.
Jamani.
Serious, nikusaidie kwanza kibegi. Unakuwa unapata shida. Msaidie bana. Umeumia mtoto, si kwanza.
Ila ukaka.
Hivi vitu umeweza kuvipata.
Eti.
Sikiza, sikiza kwanza, sikiza. Unaelekea huko. Mimi nipo tu, sina shughuli tu, nikusindikize basi. Saidia na begi, au sio?
Haya po.
Na sio begi naweza nikakubeba hadi wewe. Popote pale. Mimi nakubebea. Yaani ningetaka nikubeba hadi wewe. Naweza kwa sababu kwa mwili wangu ulivyo mimi nakubeba wewe. Eh? Wenzetu, wewe unaelekea.
Habari.
Ah, salama na kwema.
Safi, kwema.
Kwema, mambo endaje?
Kwema eh? Wewe ndo Samia?
Sasa wewe unamuuliza mwanamke umjui, unamuuliza mtu wewe Samia. Wewe unamuuliza, wewe niulize mimi kuhusu huyu, wewe vipi?
Sawa.
Wewe unajua mimi nani?
Hapana, si
Mmoja niulize sasa jina, niulize jina. Unamuuliza mwanamke hata kama unamfahamu.
Subiri kwanza, yani
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Mimi ndio kwanza najua kama unaitwa Samia. Unajua mimi naitwa nani? Mimi naitwa Nishai.
si. Eh.
Tombangele Kitwango, mikazo, miguno, misuguano.
Eh. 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 Eh.
Sasa usite wanawake watu tu barabarani ukawapapia papia vipi?
Sawa. Sawa. Okay, na hili ndo begi letu.
Alafu sikiza bana. Begi kuhusu vipi?
Eh?
Begi linanihusu mimi. Begi hii wewe kuhusu begi chochote nihusu mimi. Sio namuuliza huyu.
Begi ni la kwako?
Sio kwangu, chochote cha ndani kinanihusu mimi. Wewe vipi? Na huyu ananihusu mimi eh.
Aha.
Mimi na begi, wewe niulize kuhusu begi niulize mimi.
Sasa kwa hiyo begi ni lako.
Ni la kwangu na chochote kinachohusiana kwenye begi ni mimi. Niulize mimi kuhusu begi.
Oh.
Na huyu niulize mimi.
Sawa sawa.
Si umeelewa?
Mkuu.
Na.
Bwana, kumbe muhusika wa begi ni huyu.
Mimi unaona sasa mimi mnanionea bure tu.
Mimi ndo mimi uliza chochote kuhusu mimi kuhusu begi.
Sawa sawa sawa.
Mimi niko na huyu.
Mimi mnanipiga bure tu.
Okay. Kanyinyi?
Vipi?
Basi.
Mimi mnanipiga bure. Muhusika ni huyu hapo mwenye begi huyo.
Ah.
Sawa. Sawa.
Huyo ndo anahusika na kila kitu. Sasa mimi mnanipigia nini huyu?
Mimi ndo mimi ndo.
Baba, sisi ni maafisa wa maalum, tuko kwenye operation maalum.
Ndio. Ndio.
Nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kanda kwa kanda, nchi kwa nchi, bara kwa bara, yani dunia nzima kwa ujumla.
Ndio. Ehe. Ndio. Okay.
Tuko kwenye operation maalum kwa ajili ya kuhakikisha vijana wote duniani wanaokoka, wanaponyeka na hili janga lililoingia sasa hivi la utumiaji, hili janga la utumiaji wa mihadarati hili.
Janga lipi hilo?
Kwa hiyo ni
Nyadati nini? Nyadati.
wewe msikilize.
na ndio kama hivyo ambavyo viko humo na vingine vingi. Kwa hiyo tunahakikisha tunadhibiti. Tuko kwenye udhibiti.
Aha. Okay. Okay.
Achukua tu begi lako.
Ana nakusikiza mkuu, begi hili.
Chukua.
Kwanza ni nani kwani? Bwana nacheka.
Mimi ni afisa.
Ah, na hili begi ni la kwake. Begi la kwake.
Hapana, lako. Uliniambia la kwako.
Ah, hivi haya masaa wala.
Chukua.
Ah, ndio begi.
Mkuu, njoo. Rudi hapa. Rudi hapa.
Mkuu, begi sio la kwangu.
Tulia hapa. Begi ni la kwako.
Begi sio la kwangu.
Baba, mimi sitaweza kuondoka kwa mume wangu.
Begi, yes, yes. Begi ni la kwako.
Unachukua begi lako.
Wewe chukua tu.
Begi sio la kwangu.
Hili lako damu, damu.
Tungemruhusu basi yule Kanyinyi.
Sawa, huyu aende.
Kanyinyi, wewe fresh.
Blaza.
Tunaomba ruhusa tuende.
Kanyinyi, shukrani.
Blaza ni begi mimi nimemchukua kwa yule dada.
Shukrani. Chukua okota begi lako.
Naomba niongee ukweli, naomba niongee, naongea ukweli wa Mungu.
Piga magoti kwanza.
Naongea ukweli wa Mungu mimi. Blaza, sisi je vijana muda mwingine tunakuwa na hamu za ajabu ajabu, unaona? Yaani upwiru tu ndio nimemfanya. Nimemsaidia dada barabarani, nikamwambia naibeba mimi ile begi ile.
Kwa hiyo huu ni upiru.
Ni upwiru babangu.
Okay, basi chukua upiru wako twende.
Begi lina nini baba?
Chukua begi lako.
Begi ni sasa.
Chukua begi lako, nitakufumua bongo.
Blaza, naomba
Wewe shika, unashika ushike.
Chukua begi. Chukua begi hilo. Mbavu sana.
magetoni nimebandika marage, naomba yanaungua kule magetoni.
Maharage, sasa huko utakula mengi tena bure. Twende. Nyanyuka, nyanyuka.
Blaza, mimi mimi sisi kimemsahau.
Nyanyuka wewe. Huo upiru huko huko. Nyanyuka.
Blaza.
Nyinyi mnatengeneza vijana watu wapumbavu.